Naweza pata nafasi ya kuketi. Tuzime microphone zote, tuzime kinanda, tuzime sauti zote, ndiyo mambo iwe mzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kusalimia jirani yako, nisaidie kusalimia your neighbor. Mwangalie vizuri macho kwa macho, umwambie unapendeza. Mwangalie umwambie unaenda mbali. Mwambie bila wivu, mwangalie macho umwambie ni urathi kuraihu. Na ukiona kama amini, angalia huyo mwingine, umwambie unaenda mbali. Ni wangapi wanaamini wanaenda mbali? Ni wangapi wanaamini safari imeanza?
Oye.
Sumpatie Bwana Yesu makofi mazuri.
She.
Amen. Amen. Nataka wale wako nje waingie ndani. Kuna watu naona pale nje. Nataka Burudi na Clement wakuje hapa. Leo ninataka kuhubiri nikiwaona. Burudi na Clement, kujeni mkae hapa mbele. Mahali ninawaona vizuri. Nione kama mnaongezea weight. Nione kama mambo inaenda mzuri na mambo itakuwa mzuri. Ni wangapi tulikuwa na wao Sunday? Kama ulikuwa hapa Sunday, inua mkono. Amen. Kama huko hapa Sunday, inua mkono. Kama hautakuwako Sunday inakuja, inua mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale tulikuwa na wao on Sunday, kuna topic tulikuwa nayo ama kuna mambo tulikuwa tunaangalia na tukaona kila mmoja ako na kitu special ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ujumbe ndio ninataka kuimalizia leo, na ninajua Mungu wa mbinguni atatubariki na kututenda yaliyo mema. Leo nitahubiri tukiongea, kwa sababu kuna kitu ninataka uone iko ndani yako. Kuna kitu ninataka uone na hiyo kitu iko ndani yako.
She.
Wakati mtu amejidharau, wakati mtu amepitia kipindi fulani na akafika mahali ya kujidharau, hakuna kitu kizuri anaonaga ndani yake. Kuna kijiji kimoja cha Nazarethi kilikuwa kimedhauliwa sana, kilikuwa kimedhauliwa sana. Na wakati mkombozi alitoka kwa ile kijiji, kuna maneno ilikuwa inaongewa, haya Nazarethi, kumbe Nazarethi kunaweza toka mkombozi. Hiyo inamaanisha ile kijiji ilikuwa imedhauliwa na hakuna mtu aliona kunaweza toka kitu kizuri.
Ndio. She.
Inaweza kuwa kwa maisha yako umedhauliwa na watu wamemalizana na wewe na wameona hakuna, kulingana na masomo, kulingana na kule umezaliwa, kulingana na kule umelelewa, wameconclude na wameona hakuna kitu kinaweza toka.
Aha. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo niko na habari njema. There is something special in you.
Oh, she.
Salimia jirani umwambie kuna kitu cha dhamana.
Kuna kitu cha dhamana,
Ndumugeithie mwĩre gwĩ kĩndũ kĩa goro
gwĩ kĩndũ kĩa goro thĩinĩ waku.
thĩinĩ waku. Sema amen.
Amen.
Ni wangapi wanaamini ndani yao kuna kitu ya maana?
She.
Ni wangapi wanaamini ndani yao kuna kitu itawapeleka mbali?
Aha.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa kwa shamba kama vile Elisha alikuwa kwa shamba, lakini kile kiko ndani yake wakati kilijulikana na kikaonekana, maisha yake ikabadilika.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. She.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama kuna kitu ninataka leo, kama kuna kitu ninataka ichipuke leo, ni kile kiko ndani yako.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna kitu ninataka ianze kuongea, Kama kuna kitu ninataka ianze kuonekana, ni kile kiko ndani yako.
Aha. Ndio. She.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu ndani yako.
Aha.
Kuna kitu ndani yako.
Ndio.
Kuna kipawa ndani yako.
Aha.
Kuna mafuta ndani yako.
Ndio.
Haleluya. Na hiyo kipawa ndio ninataka ichipuke.
Hallelujah.
Na hiyo mafuta ndio ninataka ianze kuongea.
Aha. Ndio. Aha.
Na hiyo kibali ndio ninataka ionekane.
Aha. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Oya guoko gwaku na igũrũ uge kile kiko ndani yako hakitazuiliwa tena.
She. Kile kiko ndani hakitazuiliwa.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wako na tabia ya kuzuilia.
Ndio.
Kuna watu wanaonaga. Halo?
Hello.
Kuna watu wanaonaga. Kuna watu wanaonaga. Ukitaka kujua, uliza Herode. Aliona nini wakati Yesu alizaliwa? Aliona kile kilikuwa, aliona kile kilikuwa.
Ndani yake.
Watoto walikuwa ni wengi, walikuwa wanazaliwa.
Aha.
Watoto walikuwa ni wengi sana, walizaliwa hiyo siku.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati Yesu alizaliwa, kuna kitu ilikuwa ndani yake inaitwa ukombozi.
Aha. Ndio. She.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio Herode aliona, akaanza kukimbizana nayo.
Aha. Ndio.
Leo nimekuja nitangaze kile kiko ndani yako, hata kama walikiona wakati ulizaliwa na wakakimbizana na hiyo, ndio waiue, ndio waifunike, ndio isionekane.
Hey. Ehe. Aha. Ehe. Ndio. Eh. Ehe. Ehe.
Leo nimekuja na habari njema, nikuambia ya kwamba kile kiko ndani yako hakitazuiliwa tena.
She. Ehe. Ndio. Eh, eh.
Halo, hakitazuiliwa tena.
Hello. Tena.
Maandiko inasema Petro kuna kitu ilikuwa ndani yake
Ndio.
kikazuiliwa. Alikuwa kila wakati anazunguka, anajikuta baharini.
Jesus.
Yesu anakuja anamtoa kwa bahari, kwa sababu kuna kitu iko ndani yake. Wakati tu Yesu ameondoka, anazunguka, anajikuta kwa baharini. Kuna watu maisha yao wamekuwa wakizunguka, wanajikuta mahali walikuwa. Mahali walikuwa.
Ndio.
Kuna mtu aliinuliwa tu, lakini finally alijikuta mahali tu alikuwa.
Aha.
Siku moja Yesu akamwambia Petro, kuna kitu iko ndani yako, lazima uondoke sasa kwa bahari.
Ehe. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa sasa, ndani yako nitajenga kanisa na kuzimu hakutatikisa hiyo kanisa, kwa sababu kile kiko ndani yako ni zaidi ya kile unaona.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Jesus. Ehe. Aha.
Leo nimekuja nikuambie, hata kama hujajielewa, hata kama hujajua ni nini iko ndani yako, leo Bwana akusaidie.
She. Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Leo Bwana akusaidie. Umuthi Ngai aguteithie umenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩgetha gĩgũteithie.
Jesus. Oh God.
Sema amen.
Amen.
Nĩgetha gĩgũteithie.
Amen.
Nataka tusome neno la Bwana. Tusome neno la Bwana. Nilikuambia on Sunday. Sunday nilikuambia Elisha alikuwa na mafuta lakini hakujua. 18 years aliishi kulima. Niongezea hiyo sauti mzuri. 18 years aliishi kulima. Miaka 18 aliishi kulimia watu, mpaka ile siku Bwana alisema enough is enough.
Ndio. Is enough.
Huyu mtu kile kiko ndani yake. Na nikakuambia ile mji alikuwa anakaa wa Samaria, kuna mto ilikuwa ni tegemeo ya watu wote, na huo mto, maji ya huo mto ilikuwa ni machungu, ilikuwa tu inaleta mapooza, ilikuwa inaleta mapooza hata yeye.
Aha.
Na ndio maana unasikia zile ng'ombe alikuwa nazo Miaka yote ilikuwa ni 12. For 18 years alikuwa na ng'ombe 18. Kwa sababu kulikuwa na spirit, hakuna kuongezeka,
Aha.
hakuna kupanuka. Lakini wakati kile kiko ndani yake kilionekana, kilichipuka, watu wa Samaria wakamwambia Elisha, there is something special in you.
Aha. Aha. Ndio. Aha. She.
Kuna kitu sisi hatuna, na hiyo ndio itatuokoa.
She.
Kuja ututakazie hii maji, utuponyee hii kizima.
She.
Mpendwa, ninataka uelewe hiyo shida iko kwenu nyumbani.
Aha.
Wewe ndiye umebeba kitu ya kuiondoa. Wewe ndiye umebeba mafuta ya kuiondoa. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wasema Bwana Yesu, ninataka kujua.
Bwana Yesu. Nataka kujua.
Sema Bwana Yesu, kile kiko ndani yangu kichipuke leo.
Bwana Yesu. Kile kiko ndani yangu kichipuke leo.
Sema kile kiko ndani yangu kichipuke leo.
Kiko ndani yangu kilipuke leo.
Na kama kuna mkono wa mwanadamu umekizuilia, sema fire.
Hey. Ehe.
Sema hiyo mikono ya wachawi na waganga ya kuzuilia kile kiko ndani yako, leo tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Ah. Hiyo mikono. Eh. Ehe. She. Eh. Ah.
Hatutafunikwa tena, hatutazuiliwa.
Jesus. Tena.
Kuna mtu ako hapa ni kibali tu, ni kibali tu Mungu alimpea imfungulie milango.
Oh, Jesus.
Kila mtu ako hapa kuna kipawa Mungu amempea ya kumfungulia milango. Mwingine tu ni kusimama mbele ya watu akiongea, watu wote wanaangaliana, kwa sababu ile maneno ameachilia ni kama ya Suleimani. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine kazi yake ni kutatua. Akienda mahali kuna neema ako nayo, na hakuna kitu Mungu amekupea ikumalize.
Ndio. Aha.
Kile kipawa Mungu amekupea, amekupea uinuliwe, amekupea ubarikiwe.
Aha. Aha. Eh.
Na ndio maana leo niko na fujo ya kusema yeyote amezuilia kile kitu Bwana aliweka ndani yenu, leo tunasema lazima aachilie.
Eh. Aha. Eh. Aha. Aha. Eh. Jesus name.
Wacha niwaambie wapendwa, kuna kitu moja Petro alijua, hawa watu ni kurogwa wamerogwa. Tagaithio ũcio ũngĩ mwĩre no ũkorwo nĩ makũrogire no ndũĩ. Halo, salimia neighbor umwambie inaweza kuwa walikuroga na ujui, lakini leo utajua, na ukijua utaondoka kwa hiyo uchawi yao, na ukielewa utaondoka kwa hiyo kifungo yao.
Hello. Inaweza kuwa walikuwa na haujui. Eh. Ehe. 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 Ndio.
Inua mkono, sema leo ninatoka kwa hiyo uchawi yao, kwa hiyo kifungo yao, kwa jina la Yesu.
Leo leo leo. Eh, natoka. Eh. Natoka. Natoka.
Paulo akaingia kanisani, akaangalia watu wanaabudu Bwana vizuri, wanalia machozi, wanatoa mali zao, lakini hakuna kitu kinaonekana.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Gũtirĩ kĩndũ kĩronekana. Akauliza, na wakati mliokoka ni nini mlipokea?
Ehe.
Maana wakati Roho amesuka, anasukaga na jawabu ya kila mmoja, anasukaga na hiyo kitu ndani ya kila mmoja.
Ndio. Ndio.
Wakasema hakuna. Kuna mahali ilifika akawauliza, Ngai, ni nani aliwaroga? Sema amen.
Amen.
Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo. Soma Mathayo 25 uanzie mstari wa 14.
Tunasoma kitabu ya Mathayo 25, tuanze mstari wa 24.
Inasema aje?
Maandiko inasema hivi: akaja na yule aliyepokea talanta moja.
Maandiko inasema aje? 14, unasoma 14.
Tuanze mstari wa 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye Kusafiri,
Ni mfano wa mtu atakaye safiri,
aliwaita watumwa wake,
akawaita watumwa wake.
akaweka kwao mali zake.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu ninataka uelewe leo.
Ehe.
Kuna mali ya Bwana ameweka ndani yako.
Aha.
Halo?
Halo.
Maandiko inasema huyu Bwana akaita watu wake, akaweka mali yake ndani yao.
Ehe. Mali yake. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Kuna kitu Mungu ndani yako.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, na hiyo kitu ni ya kukuinua.
Ehe. Ehe.
Hiyo kitu ni ya kukuinua.
Ehe.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Jesus.
Kuna kitu na yako haijatoshana na ya mwenzako. Yako haijatoshana na ya mwenzako. Lakini kile ninataka ujue, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Ehe.
Na hiyo ndio imezuiliwa isikusaidie.
Jesus.
Hiyo ndio imezuiliwa isijulikane.
Ehe.
Soma basi.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri,
Atakaye kusafiri,
aliwaita watumwa wake,
akawaita watumwa wake,
akaweka kwao
akaweka kwao mali zake,
mali zake, akampa mmoja talanta 5
akampatia wa kwanza talanta 5
na mmoja talanta 2.
na wote. Hebu kuja Burudi, kuja. Akaita huyu akampatia talanta 5.
Ehe. 5.
Kaa hapo. Aha.
Na mmoja talanta 2
Na mwingine talanta 2, oka.
na mmoja talanta 1.
Akampatia mwingine talanta 2, kaa hapo. Na mwingine kuja Clement, talanta 1.
Talanta 1.
Halo.
Halo.
Bwana kuna kitu ameweka, kuna mali yake ameweka ndani ya huyu.
Aha.
Maandiko inasema ameweka mali yake ndani yake.
Aha.
Ameweka talanta 5 ndani yake.
Ndio.
Amekuja kwa huyu mwingine, ameweka mali yake ndani yake.
Aha. Ndio.
Ameweka talanta 2. Amekuja kwa huyu mwingine, the same God ameweka kitu ndani ya huyu, ameweka mali yake ndani yake, talanta 1.
Aha. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Kila mmoja hapa kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, na huyu akijua kile kiko ndani yake, hata kama ako na talanta 1 anaweza pita huyu wa talanta 2 na hajui.
Aha. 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 Aha.
Huyu wa talanta 2 akijua kile Bwana ameweka ndani yake anaweza pita huyu.
Aha. Ndio.
Halo.
Halo.
Ambia jirani usijidharau.
Wacha kujidharau.
Ambia jirani wacha kujidharau.
Wacha kujidharau.
There is special thing Mungu ameweka ndani yako.
Aha. Jesus.
Wote Mungu akaweka mali yake ndani yao. Endelea kusoma.
Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake
Kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake Akasafiri.
akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5
Yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara Haleluya.
akaenda akafanya biashara akitumia talanta. Amen.
Kuna kitu Bwana ameweka ndani yako.
Ehe.
Anataka uende ufanye biashara kutumia hiyo kitu ameweka.
Ehe. Ehe.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna watu wanapiga biashara bila ile kitu Bwana amewapea.
Hey. Ehe.
Lakini leo nimekuja niseme hatutafanya kazi hivyo.
Ndio. Ehe.
Kile kiko ndani yetu na ni Bwana ametupea, tukafanya biashara nayo, lazima itatusaidia.
She. Hey. Ah. Yeah.
Halo.
Hello.
Maandiko inasema akaweka kitu ndani yake na akamwambia aende ufanye biashara. Halo.
Hello.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Ukiingia kwa biashara inakukubali mara moja.
Yeah. Aha.
Hata kama umeingia katikati ya wachawi, ukiwa na kile Bwana ameweka, wachawi wanaanza kuhama, wachawi wanaanza kukuondokea.
Ehe. Ah. Ah. Eh.
Leo nimekuja niombe wamama wa biashara, wazee wa biashara, niwaambie ya kwamba kuna kitu Jehova ameweka ndani yako, na ameniambia leo waambie wamama waende wafanye biashara.
Ehe. Eh. Aha. Eh. Aha. Aha. Eh. Aha. Aha. Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Yes.
Wache kusema hapa sio pazuri.
Eh.
Ni wewe haujatumia kile Bwana ameweka.
Ehe.
Na leo nimekuja nikuambie, kama walifunga kile Bwana aliweka, leo lazima moto iwake.
Ehe. Ehe. She.
Leo lazima moto iwake.
Iwake.
Mahali wamekukamata, leo lazima wakuachilie.
Ehe. Eh.
Mahali wamekufunga, lazima wakufungue leo, kwa sababu Bwana ameongea na amesema kile nimeweka ndani yako ni cha kukusaidia.
She. Ehe. Jesus. Oh Jesus.
Halo.
Hello.
Kuna watu wanakula shida leo na hawafai kukula shida.
Yes.
Oya guoko gwaku na igũrũ uga ndikũrĩa thĩna rĩngĩ.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Kuanzia kesho ukienda kwa biashara urudi na faida yako.
Ehe. Aha.
Maandiko inasema Bwana atatusaidia how to make profit.
Eh. Ehe. Aha.
Leo nimekuja nikuambie kile Bwana ameweka ndani yako,
Ndio. Eh. Ah.
sio ya kukuletea hasara, sio ya kukuletea hasara.
Ehe. Yes.
Hata kama kuna uchawi imewekwa kwa mlango, ukiwa na hiyo kitu, uchawi haina uwezo.
Ndio. Aha. Yes. Haina uwezo.
Nĩtũranyitana?
Jesus.
Akamwambia enda ufanye biashara. Halo.
Hello.
Enda ufanye biashara.
Enda ufanye.
Akaenda kwa mwingine.
Ehe. Mara yule aliyepokea talanta 5
Aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara na kutumia hiyo.
akaenda akafanya biashara, akitumia hiyo
Halo.
Hello.
Oya guoko gwaku na igũrũ.
She.
Sema kuanzia leo nitatumia hiyo.
Yeah. Yeah.
Sema kuanzia leo hiyo kitu Mungu amenipea, hiyo kitu Mungu ameweka ndani yako, nitaitumia.
Kuanzia leo She. Ndio.
Apokea neema ya kutumia kile Bwana ameweka ndani yako.
She.
Nataka unielewe vizuri. Mungu amemwambia enda ufanye biashara na utumie kile nimekupea.
Oha.
Haleluya.
Jesus.
Sio ukachukue loan, sio ukafanya mambo mengine.
Eh. Aha.
Enda ufanye biashara na utumie kile nimekupea.
Eh. She.
Haleluya.
Aha.
Leo nimekuja nitangaze, hata kama kuna watu walijua kuna kitu Bwana amekupea, wakaenda kwa wachawi, wakaiba kibali yako.
Aha. Eh. Aha. Eh. Aha.
Leo nimekuja nitangaze, liwe liwalo, lazima watarudisha hiyo kibali walichukua.
She. Yeah. She.
Inua mkono wako, sema kile walichukua, sema kile waliiba, ndio nisifaulu kwa biashara, leo watarudisha.
Kile walichukua, kile waliiba, Watarudisha.
Sema leo watarudisha.
Leo watarudisha.
Halo,
Hello.
ni wangapi wanataka kurudishiwa?
Jesus.
Leo itarudi, leo itarudi.
Jesus. Jesus.
Wanabiashara wa Jesus Winner hawatazuiliwa.
Yeah. Aha. Yeah.
Nasema kama Bwana ametupea huu mji, watu wakienda Meru wanatuona, watu wakienda Murang'a wanatuona.
Ehe. Yeah. Ndio.
Hatutazuiliwa kubarikiwa, hatutazuiliwa kuinuliwa.
Aha. Yeah.
Nasema biashara yako, hata kama waliifunika, leo Bwana anatembea, anasema hiyo kifuniko lazima itaondoka, kwa sababu there is something special.
Biashara. Yeah. Aha. She. Ah.
Akaambiwa enda ufanye biashara na kila nimekupea. Halo, enda kwa wapili.
Hello.
Soma.
Alipoondoka
Alipoondoka wa kwanza,
akapata faida talanta nyingine 5.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema, mimi nataka uelewe, uka. Alipoondoka Hajatoka na chochote, lakini kuna kitu Bwana amempea.
Jesus.
Maandiko inasema wakati alienda hakurudi mikono mitupu.
Jesus.
Halo, hebu enda pale uchukue maua kama tatu.
Hello.
Ameenda, ameenda, hakuna kitu inaonekana. Ameenda, hakuna kitu inaonekana.
Ehe.
Ameenda tu kama mtu tu hivyo.
Ndio.
Lakini wakati anarudi, sema haleluya.
Ehe. Ah.
Oya guoko gwaku na igũrũ. Sema nikienda kwa biashara sitarudi mikono mitupu.
Nikienda biashara sitarudi mikono mitupu.
Leo nimekuja nikuambie, mali yako lazima utaipata, kwa sababu there is something special Jehova anakupea leo ukafanya biashara.
Ah. Something. Aha.
Kama walichukua kibali, leo Bwana anakupea kibali.
She.
Ukienda huko unarudi na utajiri, unarudi na faida, unarudi na mali yako, hautalia tena.
Aha. Ndio hiyo. She.
There is something special in you.
Amen. She.
Hiyo kitu itakusaidia. Hello.
Hello.
Monday unakuja na mali. Hallelujah.
Hello.
Tuesday unaondoka, unakuja na mali nyingine.
She.
Kuja na mali baba, kuja na moja moja. Hallelujah.
Hallelujah.
Wednesday unaondoka, unaweka mali hapa. Wednesday unarudi, kwa sababu kuna kitu ndani yako. Hata Wednesday na Friday na Saturday hautarudi mikono mitupu. Hakuna siku ya kulia. Ukiwa na kitu ndani yako, hakuna siku utahesabu hasara.
Aha.
Hata wachawi wainuke, hata waganga wainuke, manabii wa uongo waongee, wewe lazima utabarikiwa.
Aha. Aha.
Maandiko inasema
Amerudi na kitu.
Sema amen.
Amen.
Weka tu hapo. Na unatoa moja unakunywa pole pole.
Jesus.
Kwa sababu kile kiko ndani yako, kinakuletea faida.
Oh yes.
Salimia jirani, mwambie kile kiko ndani yako kuanzia leo kikuletee utajiri, kikuletee utajiri, kikuletee utajiri.
Kile kiko ndani yako kuanzia leo kikuletee utajiri, kikuletee utajiri, kikuletee utajiri.
Ah!
Ah!
Nasema kile Bwana ameweka ndani yako kuanzia leo kianze kufanya kazi, kianze kufanya kazi, kikuletee utajiri, utajiri wa mashamba, utajiri wa magari.
Yeah. Ndio. Ah. Aha. Ah. Yeah. Aha. Ndio.
Sema ah!
Ah.
Kile Bwana ameweka ndani yako.
Eh.
Na ndio maana Mungu akamwambia Petro, sasa kuanzia leo kile nimeweka ndani yako sio cha kutega samaki, utakuwa unatega watu wanakuja upande wako.
Eh. Eh. Ehe. Shi. Eh. Ndio.
Leo nimekuja nikuambie kile Bwana atakupea ni cha kuita makastoma wakiwa ng'ambo ile wanakuja ng'ambo hii.
Shi. Ehe. Eh. Eh. Aha.
Sema haleluya, sema fire.
Shi. Fire.
Lazima mambo ibadilike.
Jesus.
Maandiko inasema Elisha wakati alikuwa shambani hakuna mtu alimtambua, lakini wakati kile kilikuwa ndani yake kilionekana, watu wote wa kijiji cha Samaria walikuja wakamwambia, nabii, kuna kitu tunaona.
Oh, Jesus.
Kwanza ukisoma Biblia, kuna mahali sikukusomea Sade, ilisema watu wa Samaria waliambiana kile kitu kilikuwa kwa Elisha, kwa Elia. Kile kilikuwa kwa Elia kinaonekana kwa Elisha. Ile mafuta ilikuwa kwa Elia inaonekana sasa kwa Elisha. Halo?
Hello.
Ile utajiri imekuwa ikionekana kwa matajiri.
Aha.
Kuanzia leo huo utajiri utaonekana kwako.
Shi. Yeah.
Ah!
Yeah.
Nasema ule utajiri umekuwa ukionekana kwa wamama wa biashara, itaonekana kwa wamama wa Jesus Winner, itaonekana kwa wazee wa Jesus Winner.
Aha. Shi. Yeah. Ionekane. Shi.
Oya guoko gwaku na igũrũ, uga ũtonga wothe, uga ũtonga wothe ũrĩa wonagwo nĩ andũ a wĩra, ona ni nĩũkuonekana, ona ni nĩũkuonekana.
Oh, yes. Yeah. Utonga wothe. Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea, pokea, pokea.
I receive. I receive. I receive it. I receive.
Ũtonga ũrĩa, halo, wonagwo nĩ andũ arĩa marutire wĩra, onawe nĩ ũkuonekana gwaku.
Hello. Oh yes. Jesus.
Kama kuna mwanabiashara amenunua gari na biashara, hata wewe utanunua gari.
Ndio. Ehe. Eh.
Kama kuna mwanabiashara amefanya biashara kama ile uko nayo na akanunua shamba, pokea mafuta sasa, pokea mafuta sasa.
Aha. Ndio. Ehe. She. Okay. Aha.
Ninatangaza leo, ile mafuta ilikuwa inaonekana kwa Elia ionekane kwa Elisha, ionekane kwa Elisha.
Leo. Ehe. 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 Eh. Jesus.
Halo, ile mafuta ilionekana kwa Elia ionekane kwa Elisha.
Hello. Eh.
Ile gari ilionekana na mwanabiashara, hiyo gari ionekane kwako, hiyo gari isimame kwako, hiyo gari iingie kwako.
Aha. Ndio. Eh. Aha.
Ah, nasema leo kile kiko ndani yako hakitafunikwa tena.
Yeah. Leo leo. Eh. Eh.
Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩtikũhumbĩrwo rĩngĩ.
She.
Hebu uliza jirani, kuna kitu ndani yako?
Kuna kitu.
Hebu muulize, kunayo? Sema amen.
Amen.
Kuna kitu? Eh? Sema amen. Kariuki, kuna kitu? Sema amen. Ambia jirani, there is something special.
There is something special.
Kilemo Gathũngũrũrũ wajue. Kilemo alikuwa ananiambia saa ni tukijenga hapa nje. Mi pastor, wacha nikwambia, nikifika Gathũngũrũrũ wote wananiitaga mheshimiwa
Jesus.
kwa sababu ile level wako. Sasa wacha hiyo, hakuna mheshimiwa hapo, hakuna mheshimiwa na baiskeli, ingia na gari wakuite devil worshiper.
Yes. Aha.
Halo, oya guoko gwaku na igũrũ, sema sitaki hiyo wanasema, sema hiyo wameona, sio hiyo.
Hello. She. Eh. Ndio. Eh.
Sema hiyo wameona, sio hiyo.
Ile wameona. Aha.
Ah, we kasirika, sema hiyo wameona, sio hiyo.
Ya. Hiyo wameona. Sio hiyo.
Wameona mwili hauna kitu, huyo sio wewe.
Aha.
Wameona mzee na suti na tai, no mũhuko rĩ gũtirĩ onakĩ.
Eh.
Sema amen.
Amen.
Uga ũcio ti niĩ.
Yeye sio tini.
Sema huyo sio mimi.
Hiyo sio mimi.
Nataka kuanzia leo wewe uonekane, wewe uonekane, mali yako ianze kuonekana, mali yako ionekane.
Aha. Aha. Uonekane. Eh. Ionekane. Eh. Eh.
Hata wale walisema hawataona ukibarikiwa, leo nimesema wataona, nasema wataona.
Aha. Ndio. Ehe. Wataona.
Na leo kuna ombi tutaomba.
She.
Arĩa matũrĩte metĩkĩtie atĩ ndũngĩrathimwo, atĩ kwanyu gũtingĩcenjia, Ngai amaige muoyo, Ngai amaige muoyo, Ngai amaige muoyo, gũtikanagĩe ona ũmwe ũgũkua atonete.
Eh. She. Eh. Ehe.
Ah, nasema Jehova asiwaue, wacha waone.
Ehe. Ndio. Eh. She.
Sema amen.
Waone. Yes.
Kuanzia leo wache kuwaua, wache kuwaskata, mwambie Bwana, wacha hao watu waone, wacha waone, wacha waone, wacha waone kile walisema hakina uwezo.
Ehe. She. Ehe. Ehe. Eh. Waone. Ehe. Waone. Ndio. Eh.
Walisema sitanunua gari, wacha wanione na gari.
Ndio. Yeah.
Walisema sitaoa, wacha waone nikisema yes I do.
Eh. Yeah. Jesus.
Halo, leo nimekuja nitangaze kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikũrigĩrĩrio rĩngĩ.
Hello. Eh. Eh.
Kile kiko ndani yako hakitazuiliwa tena.
Eh. Eh. She.
Nasema hakitazuiliwa. Kama wewe ni milionea, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta.
Eh. She. Eh. Ah.
Halo, utajiri wako uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe kwa jina la Yesu.
Hello. Yeah. Uh-huh.
Na leo ninatangaza nikiwa kwa mafuta ya Bwana, uchawi ya kwenu na uganga ya kwenu, tunaachilia fire, tunaachilia fire.
Uh-huh. Yeah. Ndio. Uh-huh. Uh-huh. Ah. Fire, fire.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita.
Eh. Fire. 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 Fire.
Sema fire, fire, fire.
Ah.
Mambo ibadilike.
Yes.
Kile walichukua wachomeke waachilie.
Yes. Ndio.
Kile walichukua wachomeke waachilie kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio. Kwa jina la Ehe.
Maandiko imesema akaambiwa enda ufanye biashara na ubarikiwe.
Na ufanikiwe.
Huyo ni wa kwanza. Ucio ni wa mbere. Apaniki. Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema huyo wa kwanza ni mimi.
Ni mimi.
Sema huyo ni mimi.
Huyo ni mimi.
Sema huyo ni mimi.
Huyo ni mimi.
Halo.
Halo.
Sema huyo ni mimi.
Huyo ni mimi.
Maandiko imeconfirm.
Ehe.
Ametoka na hiyo kitu na amerudi na maradufu.
Ndio. Aha.
Ah, ametoka amerudi na faida.
Maradufu. Ehe. Ndio.
Leo ninaomba Jehova, umuthi ndirahoya Ngai andũ a Jesus Winner gũkũ Kenol mathiĩ mawĩra-inĩ matigacokage moko matheri, macokage na ũtonga.
Ehe. Shi. Ye. Ehe. Ye. Ehe. Maradufu.
Wacha nikupatie history kidogo. Kuna mtu tulikosana na yeye, alinitafuta akanifundisha kazi. Halo.
Halo.
Wakati alienda kunifundisha, nikaona kile ako nayo sitaki.
Aha.
Yarathiũrũrũka mũno. Ilikuwa kazi ya hawking, ile sio hawking.
Hooking.
Eh?
Jesus.
Tukaenda the first time, akaninunulia vitu, akaniambia hii usiuze zaidi ya mahali fulani, hii nayo ni hivi, akanipagia na akaniambia ninataka unifuate. Rĩu nĩ ndamũrũgamagĩrĩra ũguo. Siku ya kwanza nikamfuata, nikaona ai akuendi mzuri,
Jesus. Jesus.
na kuna vitu nimebeba hoka wanabebaga no kunoga ndira.
Aha.
Unajua hoka kile kinafanyaga asichoke ni tondu athiaga akihuthagia mũrigo. Ukichomoka umebeba 50 kg. Sasa ukifika na hapo unaachilia kilo 5, unaachilia, lakini ukienda bila kuachilia, hey,
Aha. Utachoka.
utachoka. Nikamfuata, nikamfuata. Nikasema hii sio yako. Nikamwambia mimi nimefikiria hivi.
Aha.
Hata kama nikunifuza unanifuza, wewe pita hivi na mimi hivi.
Wewe hivi na mimi hivi.
Tukutane hapa.
Aha.
Nakumbukaga wakati huo nilikuwa mahali kunaitwa Nyamira na huku ni the first time kwenda huko. Nikamwambia si nimeona hapa kuna kisatellite. Hii hata nikiwa kule kona ninakiona. Nitasuguka nikupigie nikirudi hapa. Akaniambia sasa wewe umeanza kufanya sijui nini. Nikamwambia Wakati tu nilienda hivi na nimeshinda nimemfuata the whole day na mzigo ni kuchoka.
Jesus. Jesus. Ndio.
Wakati tu nilipita hapo nikauza
Aha. Zote. Jesus.
Nikauza zote.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Nikampigia simu nikamwambia uko wapi? Niko mahali nilikuambia tukutane. Wakati alikuja akaniambia no na no hiyo ito siathi. Kamwambia hapana, hii pesa. Kamwonyesha pesa. Nikamwambia hii ulikuwa umeniambia niuze ngiri 2, nimeuza ngiri 3,500. Hii nayo akaniambia ucio ni uici.
Aha.
Ucio ni ki?
Ndio ishi.
Ngimwira ndigũkĩiya rĩngĩ. Siku ya pili nikaingia tu hapo Tanzania.
Aha.
Wakati niliingia nikaona kitu. Kumbe ndani yangu kuna kitu special.
Jesus.
Ninaona hata kama ninafundishwa.
Aha. Aha.
Nikaona mataa ilikuwa pale. Moja inauzwa 350 Tanzania. Nikasikia hii nikinunua haijafika Kenya. Nikienda Kenya niuze ngiri 1, nimefanya pesa ya haraka. Waje nikuambie, nilipokuja Kenya, nilipoiweka chini, hey, watu na nimebeba box 3, watu wanafujana kufujana, nimenunua 350. Wakaanza kusema hii hatujawaiona, Nikajua basi hata ngiri siuzi. Moja ni ngiri ngapi? Moja ni ngiri. Ukubali usikubali. Wakaniambia ndũngĩkiuga ngiri igĩrĩ na ũrũgamĩre ha. Renga kĩndũ. Ngĩeheria meri. Mataa yote nikauza 1800. Na siku moja nikapata pesa sijawahi ona kwa maisha.
Jesus. Jesus.
Nikaambia mwenye ananiajiri, sasa mimi ninaona nitabadilisha biashara. Nifanye sasa kivyako.
Yes.
Na kuambia within a month nilikuwa nimefanya pesa haijawahi onekana kulingana na level yangu, kwa sababu kuna kitu Mungu amenipea. Hello.
Hello.
Leo ninakuombea katika jina la Yesu.
She. In the name of Jesus.
Kile Bwana ameweka ndani yako leo ianze kuonekana.
Ionekane.
Oya moko merĩ na igũrũ. Sema kile Bwana ameweka ndani yako, hata kama wanakizuilia hawataweza, hawataweza, hawataweza.
She. Kile Bwana ameweka ndani yangu, Hawataweza. She.
Kuna wengine kuanzia leo watafanya madilo makubwa, watauza mashamba, watauza magari, watakuwa mabroka, wapate pesa hawajawahi pata.
Ndio. Yeah. Jesus.
Sio kukaa tu pale ati ni 300 pande, ati 500 ugatoka. Mimi nataka kile Mungu ameweka ndani yako kikufungulia milango, kikufungulia milango. Oya guoko gwaku na igũrũ, sema kile Bwana ameweka ndani yako kianze kufungua milango, kianze kufungua milango.
Kile Bwana ameweka ni ya kufu
Alikuwa na talanta 5, akaambiwa enda ufanye biashara. Within no time akarudi na talanta ingine 5. Double.
100%
Double. 100.
percent.
100.
Percent.
Hello. Sipokee hiyo mafuta.
She.
Sipokee hiyo mafuta. Sipokee hiyo mafuta.
She.
Maandiko inasema mwingine akapewa talanta 2.
Vile vile na yule mwenye mbili,
Vile vile na ule mwingine
yeye naye akachuma nyingine mbili.
akaondoka.
Faida, faida.
Hello. Akaenda. Akakuja na mali. Enda utafute mali yako.
She.
Hello.
Hello.
Akaondoka. Akakuja na mali. Akakuja na mali.
Ndio.
Kile kitu Bwana alimpea. Akakuja na maradufu.
Maradufu.
Akakuja nayo. Akakuja nayo. Akakuja nayo.
Ndio hiyo.
Wekelea mali yako hapo.
She.
Akakuja nayo. Sema amen.
Amen.
Akasoma. Soma pastor.
Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida.
Akachuna ingine mbili faida.
Lakini yule aliyepokea moja.
Koja na wamoja. Sema amen.
Amen.
Koja na wamoja. Nimekuambia kile Bwana ameweka ndani yako. Hata kama kinaonekana ni kidogo, usikidharau kuanzia leo.
Ijumulike.
Maandiko inasema watano amekuja na ingine 5, Na wa pili amekuja na ingine 2.
Ndio. 5. 2.
Hata wa pili hakujidharau. Haleluya. Oya guoko gwaku na igũrũ. Sema hata kama sijanunua gari, sitajidharau. Hata kama sijajenga, sitajidharau.
Sitajidharau. Ndio.
Hata kama wananiokea, wanasema mshahara ni kidogo, sitajidharau.
Sitajidharau.
Sitajidharau. Wa pili na yeye akajijaza, akiumira wakati tu ameenda, kwa sababu there is something. Akakuja na maradufu, double double.
Double double.
Leo ninaopea washirika wa Jesus Winner mafuta ya double double.
Double double. Double.
Kuna revelation nimepata. Kuna ufunuo umekuja. Elisha akamwambia Eliya, nataka mara mbili ya mafuta ile uko nayo.
Mara mbili
Haleluya. Na kuombea leo, huyo tajiri wa kwenu, pata utajiri mara mbili.
Leo.
Pata utajiri mara mbili.
Mara mbili.
Gĩtonga kĩu gĩa kwanyu ndirenda wĩtharau nĩ ũndũ wakĩo, ndĩrenda wĩtĩkie Ngai ũgũtonga maita merĩ gũkĩra ũrĩa atongete. Haleluya.
Hallelujah.
Pokea hiyo mafuta, Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta.
She. She.
Leo nimekuja nitangaze, niseme ya kwamba wewe ndiye utabadilisha familia ya kwenu, wewe ndiye utabadilisha hiyo area ya kwenu, kwa sababu kuanzia leo kile Bwana aliweka ndani yako kitaonekana.
Ehe. Eh. Eh. Aha. Ehe. Ndio hiyo. Ehe. Ndio. She. Kitaonekana.
Oya moko maku na igũrũ, sema kile Bwana ameweka ndani yangu kionekane, kionekane.
Eh. Kile Bwana ameweka ndani yangu kionekane, kionekane.
Nasema kule umezaliwa wajue umebarikiwa, kule umetoka wajue umebarikiwa, wale waliokea wajue Bwana amekuja.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Sema haleluya.
Jesus.
Kama kuna watu ninataka wajue umebarikiwa, ni wale walikudharau, ni wale walikudharau, ni wale walikudharau.
She. She.
Kama kuna watu ninataka wajue wa kwanza maisha yako imebadilika, ni wale wa kule Gicagi.
She. Aha.
Sema kule nimezaliwa, watajua.
What?
Haleluya. Maandiko inasema wakaulizana, kumbe Nazarethi,
Nazarethi
kumbe Nazarethi
kunaweza toka kitu kizuri.
Mimi ninaomba leo nikiwa ndani ya Mungu. Wameuliza maswali, wako sure bet, wako 100% kwenu hakuwezi tokea tajiri. Ninajua hivyo, ninajua hivyo.
Yes. Ehe.
Wako sure kulingana na wao, wako 100% ati kwenu hakuwezi toka mtu mkubwa, ati kwenu hakuwezi toka kiongozi.
Yeah. Ehe. Eh. Ndio. Ehe.
Lakini leo nimekuja niseme Nazarethi, Nazarethi, Nazarethi kutatoka mfalme.
Eh. Nazareth. Ndio. Nazareth. Ehe.
Nasema Nazarethi kutatoka mfalme.
Ehe. Ndio.
Hiyo ni kusema kwa nyumba yenu utachaguliwa wewe.
Ehe. She.
Kile kiko ndani yako kitaonekana na kitazuiliwa. Waliitana na Yesu, maana walijua, waliona star, wanataka kumumalizia. Halo?
Hello.
Lakini kwa sababu Baba Yesu amejua huyu mtoto kuna kitu ndani yake, alisikiza biko. Wakikuja pande hii, anaambiwa enda pande hii. Leo ninaomba Mungu achukue remote yako.
Jesus.
Remote yako iondolewe kwa wachawi.
Oh, she.
Remote yako iondolewe kwa wachawi. Remote yako iondolewe. Niĩ ndiũĩ kana nĩmũranyita andũ a Ngai.
Jesus.
Sijui kama mnanielewa. Kuna watu ndio wana control maisha yako. Kuna watu ndio wana control. Wanakupeleka vile wanataka. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
remote yangu, remote ya maisha yangu iondoke kwa mikono yao.
Remote yangu. Oh yes. She.
Iondoke kwa mikono yao.
Iondoke.
Inua mkono wako ukimaanisha, sema kila mkono, sema mikono yote imeshika remote ya maisha yangu.
She. Eh. Mikono yote She.
Sema fire.
Fire, ya, ya, ya.
Sema fire.
Fire, ya, ya, ya.
Sema fire.
Fire, ya, ya, ya.
Ikiwezekana piga nduru.
She.
Koma ingĩ no nginya ciugĩrwo mbu.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Mapepo ingine lazima tuisemee nduru, tuachilie moto na tupige nduru, kwa sababu maisha yetu haitazuiliwa tena.
Ndio. Aha.
Maandiko inasema wa talanta pili akarudi na faida. No matter ile kazi unafanya, haijalishi, haijalishi. Ako wapi Muso? Muso, where are you? Muso wa praise and worship. Ako wapi? Kuja Muso. Nataka nikuonyeshe vile Mungu atafanya. Huyu dada kuna wakati Mungu aliongea. Mungu aliongea akasema atanunua gari. Atanunua gari. Na nikamwambia Mungu ameniambia atakupea kibali ununue gari. Unikubalishe tu nitumie hii mfano ndio waelewe.
Ile kazi anafanya sio ya ofisi, si manager mahali ama secretary ama nini. Ameweka kipada pale Thika pale, lakini watu wanafunika pale, wananunua pale. Aliuza hiyo kipada, akauza, akauza, ikatoza pesa ya gari. Huyo ni wa talanta mbili. Huyo ni wa talanta mbili. Ameenda amenunua vitu ya ngiri 3, amerudi na ngiri 6. The next day amenunua vitu ya ngiri 4, amerudi na 8 jioni. Haleluya. Huyo ni wa talanta mbili. Na ndio maana ninataka niseme, ukiwa hapa Jesus Winner, ukiwa hapa Jesus Winner, hiyo kazi unafanya leo, ninataka Bwana ajitukuze, nataka Bwana aonekane, nataka Bwana aonekane.
Aha. She. She. Ndio. Ndio.
Ainua mkono wako, sema malaika wa Bwana wakae kwa biashara yangu.
She. Ma.
Sema malaika wa Bwana watue kikao kwa biashara.
Malaika. Aha. Kwa biashara.
Maandiko inasema ni talanta mbili, lakini hata ikiwa kidogo, kile Bwana ameweka ndani yake kinarudisha double. Acha kudharau
Jesus.
hiyo talanta mbili. Talanta mbili, ngiri hiyo moja inarudi na ngiri ingine, ngiri hiyo tatu inarudi na ingine tatu, ngiri hiyo 10 unapita mtu wako kwa ofisi akizunguka pale. Kuna mshirika pale headquarter, pale headquarter, mama anauzaga githeri, ameajiri watu wengi per day, na ni githeri anauzaga githeri ya more than 300,000 per day. Una ile maturamu kama hii tumeshotea maji hapa, ako na duramu kadhaa hapo za githeri, anauza anauza, na finally anasema imeisha. Kukiwa na mavuno headquarter anatoa 200, anatoa 300. Na Mungu ndiye alisema, we mama wa githeri, Mungu amesema hapo ndio utatokea. Ako na ploti yake. Hata nisikia akitoa ushuhuda, sijui ni mbili ama ni tatu. Toa guoko gwaku na igũrũ. Sema sitazuiliwa tena.
Oh.
Sema sitazuiliwa tena.
Sitazuiliwa tena.
Sema sitazuiliwa tena.
Sitazuiliwa tena.
Kama unaamini sema sitazuiliwa. Akaenda akapata utajiri. Enda uketi. Akaenda kwa talanta moja. Soma.
Lakini yule aliyepokea moja
Lakini yule aliyepokea moja,
alikwenda akachimba chini, akaificha
oi, tero sio kikorogwo.
fedha ya bwana wake.
Goja. Goja.
Oh.
Oya guo kuuga ni ndarega kũrogwo.
Ah.
Uga ni ndarega gwĩtĩkĩra. Sema sitakubali.
Eh.
Sema sitakubali.
Ah.
Sema uoga inatoka ndani yako. Huyo nake rĩ, there is something special ndani yake. Mungu anajua kupitia hiyo kidogo iko ndani yake itamletea mwangaza asagae. Lakini maandiko inasema akachukua akithie ũguo, akithie ũguo, kurogwo kurogwo, akirora akirora akirora, akihitha, ikia weka hapo, akihitha. Soma
Ah. Maandiko inaendelea kusema, lakini yule aliyepokea moja alikwenda
aje. Aliyepokea moja
akaenda akachimba chini,
akachimba kashimo.
akaficha fedha,
Weje tuweje, hey.
Akachimba fedha,
Akihitha,
akaficha fedha ya bwana wake.
akaficha ile kitu alipewa na baba yake.
Baada ya siku nyingi,
Baada ya siku nyingi,
bwana wao watumishi wale
bwana wao watumishi wale, halo, Okay, sema amen.
akaja akafanya hesabu nao. Amen.
Mtu arudi kwa position yake mahali tu alikuwa, kwa sababu ni wakati wa kuangaliwa, Uko na nini? Uliza jirani uko na nini?
Uko na nini?
Uliza jirani uko na nini? Uliza jirani uko na nini?
Wĩna kĩ?
Ulioshoke uko na nini?
Nĩkĩ wĩna kĩo?
Halo. Mungu anauliza leo, kile nilikupea kimefanya kazi gani? Kimekuletea nini? Hiyo kibali nilikupea imekuletea nini? Halo.
Halo.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hiyo mafuta niliweka ndani yako imekuletea nini? Imeonekana, imefanya kazi. Wacha tuangalie. Bwana wao akakuja. Hey.
Akafanya hesabu nao.
Akafanya hesabu na wa kwanza.
Akaja yule aliyepokea talanta 5.
Akakuja wa talanta 5.
Akaleta talanta nyingine 5.
Akakuja na akasema hii ni ile ulinipea.
Akasema Bwana,
Akasema Bwana,
uliweka kwangu talanta 5.
Ulinipea talanta 5.
Tazama talanta nyingine 5.
Na nimepata talanta nyingine 5.
Nimepata faida.
Nimepata faida.
Bwana wake akamwambia, ni vema, mtumwa mwema.
Bwana yake akamwambia, ni vyema, Halo.
Halo.
Sikiliza vizuri. Akamuuliza, my son, my daughter, kwa sababu mimi Mungu nilikubariki wewe, kuna kitu niliweka ndani yako, umepata nini? Maandiko inasema akamwambia, oh, mimi niko na furaha kwa sababu ulinipatia talanta 5 na sasa niko na ingine 5.
Faida.
Faida, nimepata faida. Mungu akamwambia, good boy. Hello.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema, na mwaminifu,
Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema good servant, Mkristo mwema,
ulikuwa mwaminifu,
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Jesus.
Lakini nasikia kama sitakutumia hapo. Sijui kwa nini nasikia kama sitakutumia hapo. You are not faithful. Hautoagi fungu. You are not faithful. Wewe tukuweke kwa pili. Ama ni watatu. Hata ule ndiye mbaya. Huyu hapa, ule mtu mwaminifu ni huyu. Huyu ndiye mwaminifu. Huyu hakulagi tithe. Imegeuka. You are not faithful. Na unasikia ile maneno tunaongea. They are faithful. Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ninaongea na hawa, wacha nitumie tu. Utakuwa mwaminifu lini? Mkora tu. Lakini Mungu ni mwema. Sikia vile neno la Mungu limesema. Aka umetoa hata koti. Hata umeshinda. Oh, imeraruka. Usijali. Sijali. Hebu toa kakoti. Maandiko inasema akaambiwa, umekuwa mwaminifu kwa talanta 5. Kile kimekuwa ndani yako kimeonekana na umekuwa faithful. Akaambiwa aje?
Ulikuwa mwaminifu
Ulikuwa mwaminifu kwa machache,
kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Nitakuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Oya guoko gwaku na igũrũ. Sema kile kiko ndani yangu kikionekana, sitalia tena.
Sitalia tena.
Sitalia tena. Leo nimekuja nitangaze, ingia kwa furaha ya Bwana. Ingia kwa furaha ya Bwana. Ingia kwa furaha ya Bwana.
Furaha.
Akaambiwa nitakuinua. Hebu soma tena baba.
Maandiko inasema,
Oka, mrudi kuja. Hey.
wewe ni mwema na mwaminifu.
Wewe ni mwema na mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache,
Umekuwa mwaminifu kwa machache.
nitakuweka juu ya mengi.
Sasa nitakuweka juu Inua mkono sema nitawekwa juu.
ya mengi. Oe.
Oya guoko gwaku na igũrũ.
Aha.
Prophesy your life. Tabiria maisha yako.
Ah.
Tabiria biashara yako.
Aha.
Tabiria watoto wako.
Aha.
Bwana anasema kuanzia leo nitakuweka juu ya mambo mengi.
Yeah. Yeah. Juu ya mengi. Jesus.
Juu. Hello.
Oh Jesus.
Utawekwa juu.
Jesus.
Hautakaa chini tena.
Jesus.
Hautafichwa tena.
Yeah.
Hautafichwa tena.
Juu ya mengi.
Inua mkono sema nitakuwa juu ya mengi.
Nitakuwa juu.
Nitakuwa juu ya mengi.
Juu ya mengi.
Nitakuwa juu ya mengi.
Biashara nyingi.
Nitakuwa na biashara nyingi.
Aha.
Nitakuwa na branch za biashara.
Ndio.
Nitakuwa na branch za biashara. Pokea mafuta ya kuendelea. Pokea mafuta ya kuendelea.
Hiyo hiyo.
Kama ulikuwa na duka moja, pokea mafuta ya duka mbili.
Ehe.
Ah. Tero ũcio kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Ambie jirani hiyo neno ni yako. Mugonge umwambie pokea hiyo mafuta. Pokea mafuta ya kuinuliwa. Pokea mafuta ya kuinuliwa.
Yeah.
Ati kwa mali nyingi. Kwa mali Halo.
nyingi.
Sifu kwa mali nyingi. Mali nyingi. Hebu uliza jirani kubalance mahesabu ya mali yako. Wayaga ihinda rĩigana atĩa? Eh? Kubalance hesabu ya mali yako unachukuaga muda unatosana namna gani? Ama ni mahali tu utafikiria kubalansia, unasema na muda we na igana rĩakwa Brayo sivyo ndandĩhĩte mbica nĩnguona charity. Yani unafanya Halo.
Halo.
Inua mkono sema hiyo sio yangu. Sema hiyo sio yangu. Mimi nataka nikuombee mpaka ushindwe kubalance mahesabu yako.
Jesus.
Utafute wale watu wanaitagwa aje? Accountant. Accountant. Yeah.
Na
Anakuhesabia mahesabu ndio msikosane na KRA. Sio kwa return ni zero return. Sema nimekataa hiyo. Sema nimekataa hiyo. Bwana kuondoe kwa zero return. Mungu akuweke kwa hesabu ya juu.
Ehe.
Mungu akuinue juu. Uwe na mtu anafanya hesabu.
Juu.
Uwe na mtu ana balance mahesabu. Pokea hiyo mafuta. Pokea hiyo mafuta.
Ya juu.
Pokea hiyo mafuta. Mafuta ya juu. Pato niraigua. Sema amen.
Juu. Kamweka juu.
Ati Akainuliwa. Soma baba.
Akaja na yule aliyepokea talanta mbili.
Wachana ya pili, maliza ya tano.
Ya tano maandiko inasema
aje,
nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako.
nitakuweka juu ya mengi, Ingia katika furaha ya Bwana yako.
Akaja sasa yule wa pili.
Sema amen.
Amen.
Ingia kwa furaha. Umefanya biashara miaka mingi na hujafurahia biashara. From today, pokea joy ya kufanya biashara.
Jesus. Jesus. The joy.
Pokea joy.
Furaha.
Pokea furaha ya biashara.
Furaha Ingia kwa furaha.
Pokea biashara.
Furahia.
Pokea furaha.
Furahia.
Pokea furaha.
Biashara.
Pokea furaha.
She.
Ah!
She.
Hiyo biashara ikuletee furaha. Maandiko inasema akaenda kwa talanta wa pili.
Akaja na yule aliyepokea talanta mbili.
Akakuja na yule aliyepokea talanta mbili.
Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili.
Akasema, Bwana, Uliweka kwangu talanta mbili.
Tazama talanta nyingine mbili.
Tazama talanta zingine mbili.
Nilipata faida.
Nimepata faida.
Bwana wake akamwambia,
Bwana wake akamwambia,
ni vema wewe mtumwa mwema
ni vyema wewe mtumwa mwema na mwaminifu,
na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache,
ulikuwa mwaminifu kwa machache, ninakuweka juu Halo, Tero siogi, hata wewe uko na kidogo unafikia aliye na nyingi.
nitakuweka juu ya mambo mengi. Halo.
Haleluya.
Amen.
Ati ninakuweka juu. Hey, soma.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja.
Goja. Goja. Huyu alikuwa na tano, ameinuliwa juu. Huyu alikuwa na mbili, ameinuliwa hata zaidi,
Na ameingia kwa furaha.
Na ameingia kwa furaha. The same word Mungu ametumia kwa huyu, ametumia kwa huyu.
Jesus.
Ambia jirani usijidharau.
Usijidharau.
Ambia jirani usijidharau.
Usijidharau.
Unaenda mbali.
Unaenda mbali.
Mwambie unaenda mbali.
Unaenda mbali.
Mwere na githungu. Ndio mwere na githungu. Mwambie na Kikuyu. Sema amen. Akaenda kwa watatu. Sema.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja.
Akakuja aliyepokea talanta moja.
Akasema, Bwana,
Akasema Bwana,
nilitambua ya kuwa wewe.
Hilo sio kikorogwo.
Ninatambua.
Sikia. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yake. Lakini amekuja akamwambia, niĩ no ndamenyaga. Hey.
Ninatambua ya kuwa wewe
Ninatambua ya kuwa wewe Wewe mũndũ mũritũ mũno wewe.
ni mtu mgumu. Wavuna usipopanda.
Sema amen. Hello.
Hello.
Sikia. Sikia. Amekuja, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, lakini hajakitumia, ilifunikwa. Na si kupenda kwake, ni kufunikwa, ilifunikwa.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sasa amekuja kwa bwana wake akamwambia, Bwana, nilijua wewe ni mtu mbaya sana na wewe ni mgumu, yani tumerogwa, tunaogopa tu kuchotwa. Uretigĩra ogũtahwo tu. Ngoja usikilize, soma.
Wavuna usipopanda
Unavuna kule hujapanda
na unakusanya usipotawanya,
na unakusanya.
Basi nikaogopa,
Basi nikaogopa,
nikaenda nikaificha talanta yako
ngĩthiĩ ngĩhitha kĩrĩa waheire
katika ardhi.
Ngĩhitha.
Tazama, unayo iliyo yako
Tazama, unayo iliyo yako, Niletee.
ndiyo hii. Bwana wake akajibu akamwambia,
Bwana wake akajibu, sikia vile amesema.
wewe mtumwa mbaya.
Ukamwena huyo. Mungu alimpea asaidike, lakini amemwambia kile uliweka ndani yangu bado kiko hapo. Nilijua wewe ile mpango uko nayo ni ya kunipeleka jela. Nilijua unafunaga kule hujapanda. Sasa acha nikupatie mali yako. Olukile. Kasema ndio hii talanta moja. Akamwambia kagua, si ni safi? Ngoja usikie hata neno. Naona nijigite wewe ni safi.
Bwana wake akajibu akamwambia,
Naye Mungu akamwambia,
wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna
wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kwamba ninavuna nisipopanda,
nisipopanda, ulijua pia ninakusanya
na ukajua ninakusanya nisipotawanya,
nisipotawanya, basi ilikupasa
basi ilikupasa
kuiweka fedha yangu
kuiweka fedha yangu
kwa watoa riba
kwa watoa riba
ama wafanya biashara, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake, na faida yake.
ama wafanya biashara, nami nikija ningelipata yaliyo yangu Haleluya.
Amen.
Na faida yako.
Basi mnyang'anyeni.
Sikia, nataka usikie lecturer. Nataka usikie vile Mungu anamwambia. Kile nilikupea, nilitaka ikusaidie, nilitaka ikuletee faida. Kile niliweka ndani yako, wewe hujakitumia, wewe haujakitumia, bado imekuwa ndani yako. Na ndio maana ninasema leo kupatikane mzee atakasirika kwa hii nyumba, kupatikane mama atakasirika, aseme kile kiko ndani yangu lazima kitalipuka, lazima kitalipuka.
Ndio.
Akitakaa tena akaambiwa basi mnyang'anyeni. Soma.
Bwana akasema basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mupeni yule aliye nazo
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpe yule aliyo nazo.
talanta 10.
Rĩu ũyũ akĩinũka akĩrwo ule ako na 10 aongezewe.
Kwa maana kila mwenye kitu,
Kwa maana
kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu,
mwenye kitu atapewa na kuongezewa, lakini asiyo na kitu
hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
hata kile alicho nacho Inua mkono wako, sema kuna kitu. Sema mimi ni wa pande wa niko na kitu. Dua guoko uge niĩ ndĩ na kitu. Sema mimi niko na kitu, na hiyo kitu ni ya kuongezeka, ni ya kuongezeka. Neno la Mungu limesema yule ako na kitu ataongezeka, lakini yule hana kitu atanyang'anywa hata ile ako nayo. Na ndio maana nilitangulia kusema there is something special in you.
Jesus.
Kuna kitu, hiyo kitu, hiyo kitu, hiyo kitu, hiyo kitu. Kuna kitu ndani yako.
Jesus.
Endeni mketi. Kuna kitu ndani yako.
Jesus.
Mimi nataka nikuambie usijidharau.
Jesus.
Usijidharau. Kuanzia leo, jua ukitembea, jua ukilala, jua ukiongea, hata ukisikia wanakuongea vibaya, we jua there is special thing in me.
Jesus.
Usikubali maneno yao ikuambia una kitu.
Jesus.
Usikubali matamshi yao ikuonyesha una kitu. Leo nimekuja nikuambie nikiwa nimejawa na Roho Mtakatifu, there is something in you. Kuna kitu ndani yako, na hiyo kitu kuanzia leo kitachipuka, kitachipuka, kitachipuka.
Jesus. Oh God. Tachipuka. In the name of Jesus.
Soma Luka, soma Luka tumalize. Luke 17:21.
Luka 17
17
mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Maandiko inasema hivi:
Aje.
Wala hawatasema tazama
Wala hawatasema tazama
upo huku au kule.
uko huku ama kule.
Tazama, kwa maana tazama.
Mimi nataka uelewe hii. Hapa sihubiri, hapa ni nafundisha tu kidogo, 10 minutes. Wakati umejua kile kinafanya watu watangatange. Leo uko Jesus Winner, kesho uko Independent, kesho hiyo Sunday hiyo ingine uko Catholic, Sunday hiyo ingine uko SK. Leo unapiga Pastor Mburu, sio mzuri. Kesho unapiga huyu, unapiga huyu. Bwana sifiwe. Leo unainukia huyu, leo kesho ni huyu. Ni kwa sababu kile kiko ndani yako hakijainuka. Ni kwa sababu haujajua kile kiko ndani yako. Haujajua. Kuna wakati mitume walienda kuhubiri, Gospel. Wakahubiri injili, mapepo ikatoka, wakafanya deliverance, watu wakafunguliwa. Walipokuwa wanarudi, wakakuta kikundi kingine inafanya deliverance, inafungua watu. Wale watu wakasikia vibaya sana, wakaenda wakaambia Yesu, tutiria kenu, kuna watu hapo tumekuta wakitoa mapepo. Yesu akawaambia, kama wanatoa mapepo kwa jina lako, hao ni wetu. Yesu alijua ndani ya hawa watu Petro hata kama ameokoka hajajielewa, hajajua kile kiko ndani yake. Na ndio maana Petro alikuwa na spirit ya vita. Kuna wakati alichukua panga akakata sikio ya adui akaanguka. Yesu akamuonyesha kile kiko ndani yako sio kukata masikio. Yesu akachukua sikio akarudisha yule mtu, na akaambia Petro, rudisha upaka. Sasa wamefanya deliverance, wamefungua watu, wamerudi, wanamwambia Yesu, kuna watu tumekuta wanafanya deliverance. Yesu akawauliza, wanatumia jina la nani? Wakasema lako. Akaambiwa hao ni wetu. Hivyo ni kusema kwa sababu Petro bado hajajielewa, anaangamiza, anapiga, ako na hii karoho. Lakini wakati alijua kile kiko ndani yake, alisaidia makanisa. Kwa sababu maandiko inasema Yesu akamwambia, ndani yako kutajengwa kanisa na kuzimu hakutatikisha. Kwa nini Yesu alitumia hiyo maneno? Maana alijua kuna watu wamekata masikio, kuna watu wanaweza inuka wafanye revenge. Akamwekea broko. Sasa hapa tunasoma Yesu anaongea. Anasema aje? Soma pastor.
Alipoulizwa na Mafarisayo
Alipoulizwa na Mafarisayo,
ufalme wa Mungu utakuja lini?
ufalme wa Mungu utakuja lini?
Alijibu akasema, ufalme wa Mungu,
Akajibu akawaambia,
ufalme wa Mungu
ufalme wa Mungu
haukuji kwa kuchunguza,
haukuji
kwa kuchunguza, wala hauta sema tazama upo huku ama uko kule, kwa maana tazama
kwa kutukuza, wala hauta sema tazama uko huku ama uko kule. Kwa maana tazama ufalme wa Mungu uko ndani
ufalme wa Mungu umo ndani yenu, yetu.
Yaani Yesu amekuja chukua utajiri na kuweka ndani yako, na wewe umegojea utajiri. Tayari Mungu amechukua ushindi na kuuweka ndani yako, na wewe umegojea ushindi. Hao ni watu wamegojea kubarikiwa. Hawa ni watu wamegojea kuinuliwa. Wanaamuka, wanaangalia tutabarikiwa lini. Lakini Yesu akawaambia, hizo nguvu mumegojea, hizo baraka mumegojea, zilikuja kitambo na nikaziweka ndani yenu. Unanielewa? Zilikuja na nikaweka. Kwa hivyo kile tu kinahitajika ni kile kiko ndani yako sasa, maana Mungu aliweka ndani yako, sasa nikitoke ndani yako. Unanisikia? Nimewajigua. Uliza jirani, mnaelewa vizuri? Hao watu wanauliza nguvu za Mungu. Hawa watu wanaiuliza baraka za Mungu. Hawa watu kuna vitu wanataka, lakini Mungu anawaambia, hey, haionekani ati iko pale ama pale. Anawaambia
iko ndani,
iko ndani yenu.
Iko ndani.
Yeah.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ndani yangu kuna utajiri, ndani yangu kuna uponyaji, ndani yangu kuna ushindi, ndani yangu kuna kila kitu, na kuanzia leo kitaonekana.
Jesus. Ndani yangu kuna utajiri. Ndani yangu kuna uponyaji. Ndani yangu kuna ushindi. Ndani yangu kuna kile kitu, na kuanzia leo Kitaonekana.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Ongezea shangwe na vigelegele.
Jesus.
Mimi napenda neno, napenda neno sana, napenda neno la Mungu. Unajua ni kwa nini Yesu alisema wale wagonjwa waseme? Umejiuliza? Yesu hakusema wale wagonjwa waambiwe watapona. Yesu alisema yule mgonjwa aseme amepona.
Nimepona.
Kwa nini? Uponyaji uko ndani yako.
Jesus.
Ati uria withi yule ako chini aseme
niko juu.
Kumaanisha kuinuliwa kumesha kukujia.
Jesus.
Hata hiyo wimbo iko inasemaga aria arwaru, eh?
Aria arwaru.
Aria marunditwo maoige agaki, eh? Si unaona hata mwimbaji anajaribu kuimba. Lakini wewe ukigojeka unasemaga I'm healed ama unasemaga ni gukua ndirakua. Ũraigua atĩa? Sasa imagine Mrs. Kenywa ukiuliza mzee, "Oi, ũraigua atĩa Kenywa?" Akwa ni ndĩraigua gũkua. Eh? Na za hiyo ni mgonjwa hii. Sasa hiyo ile kiko ndani yake haijatoka, na kile kiko ndani yako kama hakijatoka hakitakusaidia. Lakini unakuta mtu, watu wanasema usione witũ na Ngai, lakini yeye anasema ũrĩa njũĩ ni atĩ nĩ ndĩrahona. Huyo mtu anaponaka.
Jesus.
Bwana sifiwe. Ũrĩa njũĩ nĩ ndĩrahona. Komanda, kuna mtu alienda kuombea na ni bishop mzima, apostle mzima, mtu anajulikana, akachukua time yake kwenda hospitali kuombea. Ni testimony alikuwa anapeana. Yeye alikuwa maneno yake haina nguvu kuliko ya huyu. Sasa alikuwa anataka huyu aconfess, aseme maneno yake imuokoe. Akamuombea the first time, akamuuliza, mama, unasikiaje sasa nimekuombea? Akasema nie ndaiwa gukua. Akamwambia haukufi, nimekuja, mimi ni apostle, nimekuja. Akamuombea, baba, huyu mama akufi, huyu anapona. Akaomba, akamuuliza, how do you feel now? Akasema kukufa tu.
Kukufa.
Hey. Mara ya tatu akamwambia, mama, haukufi, wewe unapona, wewe umetumikia Mungu na haukufi. Akaomba mpaka na dimi, akaomba, anataka tu atoe neno ndani yake imuokoe. Ya tatu akauliza, how do you feel? Akasema nasikia tu kukufa. Akamwambia kufa ng'ombe hii.
Gĩkue.
Juu sasa
Kufa.
Sio mimi nasema, mimi nasema kile nilisikia. Juu We, can you imagine our bishop akuombee? Akikuuliza unasikiaje, unamwambia tu sasa kama unataka tu kukufa, sisi ni nani? Kuna watu wamejifugia kazi zao wenyewe. Niligusa hiyo neno on Wednesday. Ilikuwa inasema na mchuke sana kujifuga nyinyi wenyewe. Kuna mtu unakutaga every day ile prophecy anatoa kwa biashara yake. Wira ndirahika. Uyu nego hikoyo. Umegojea nini? Siufuge na mapema. Kwa sababu umetabiri. Lakini kuna mtu unakutaga ukiangalia hiyo kazi, mtu wa kupita anaona hii inafaa ifungwe, lakini yako pale anaamini Mungu. Anasema hizi self hizi zitajaa. Na one day utasikia huyo mama anapeana testimony ya kule alitoka. Kile kiko ndani yako kifanye kazi kwa jina la Yesu. Inamisha uso wako.
Oh, she,
Inamisha uso wako. Ningetaka tu mulilie Mungu, wale wako nje waingie ndani. Ningetaka tu mulilie Mungu dakika moja.
Holy Spirit.
Umwambie Bwana, kuna kitu umeweka ndani yangu.
Oh, she,
Kuna kitu Mungu wa mbinguni umeweka ndani yangu. Kuna kitu Baba wa milele umeweka ndani yangu.
Kuna kitu Bwana.
Hii kitu isifunikwe tena.
She,
Hii kibali isifichike tena. Maguta maya Ngai matikahumbĩrwo rĩngĩ.
oh God, in the name, in the name, she,
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ninaomba Bwana wa mabwana kuinuliwa na ule roho umeweka ndani yangu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, kuna wamama wako hapa, kuna mafuta ya kuwainua umeweka ndani yao.
oh, she, mighty God, she,
Wengine Bwana umewapea kibali wafanye kazi kimataifa, wengine waingie ndege waende China wachukue mzigo walete Kenya, wengine Bwana watembee na maroli Uganda wanunue mahindi wakileta hapa Kenya.
ndio Bwana, ndio Bwana, she, ndio Bwana, she, ndio Bwana,
Baba, ninaomba kile umeweka ndani ya watu wako kianze kuchipuka, kisifunikwe tena.
she, ndio Bwana, ndio Yesu, she, oh, she, in the name, ndio Bwana,
Nyota ya watu wako ing'ae, nyota ya watu wako iangaze katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana wa mabwana, rema shaka baganda ipa baba baba shanda, ninaombea kila mmoja, ninaombea kila mmoja Bwana, ninaombea watu wako Bwana, ninaombea vijana, ninaombea wamama, ninaombea kila mmoja.
ndio Yesu, ndio Bwana, she, ndio Bwana, she, oh, mighty God, ndio.
Baba, inua watu wako Baba, inua watu wako, inua watu wako Bwana, inua watu wako Jehova. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Ndani ya nyumba hii kuna wazee wanakuamini na njia kubwa, kuna wamama wanakuamini, kuna vijana wanakuamini. Wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, kumbuka watu wako, kumbuka watu wako, kumbuka watu wako. In the name of Jesus. Shalabalabazeria. Katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we give you glory. Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri. Naona masaa yetu ni mazuri, ni saa 7 kamili. Kuna watu ninataka kuombea kabla hatujaingia kwa hiyo kipindi kingine. Kuna watu ninataka kufanya maombi. Sunday kuna watu tuliombea sana. Wednesday kuna watu tuliombea. Na kwa hivyo hata leo kuna watu ninataka niombee. Niko na mafuta iko hapa, nimekuwa nikiombea. Hii mafuta nilikuwa nipatie watu siku ya Sunday, lakini masaa ikaenda sana na nikasikia kwanza niiombee, kwanza niiombee. Kuna kazi tulipaga on Sunday na ninashukuru Mungu sana, hiyo kazi Imefanyika kwa haraka, imefanyika vizuri. Wale hatukuwa na wao